Huku watahiniwa wa KCPE wakianza mitihani yao hii leo na wenzao wa kidato cha nne wakihesabu siku kabla ya kuanza yao, kuna habari njema kwa wanafunzi na waalimu wasio na uwezo wa kuona. Hii ni kufuatia kuzinduliwa kwa kifaa cha dijitali kitakachowasaidia kusoma na kuandika kwa urahisi zaidi. Kifaa hicho kimesambazwa katika shule kadhaa humu nchini kwa hisani ya mashirika yasiyokuwa ya serikali.
Kwa miaka mingi watu wenye ulemavu wa kuona haswa nchini Kenya wamekuwa wakitumia kifaa cha kuwasaidia kusoma. Na sasa katika karne hii ya 21 kuna nuru gizani baada ya kifaa cha kidijitali almaarufu Orbit Reader 20 cha kuwasaidia wasioweza kuona kusoma kwa urahisi kuwasilishwa humu nchini.
The reason why we are concentrating with the Orbit Reader, which works as a note taker, is a book reader, and it's a communicator.
Katika shule hii ni pilikapilika za wanafunzi kudurusu walioyasoma awali kabla ya kutahiniwa. Musembi ni mwanafunzi wa darasa la 8. Anatumia kifaa hiki darasani. Madarasa ya chini ndiyo yalibahatika kuwekwa katika mpango huu wa kusoma kutumia mashine ya kidijitali.
We were able to introduce this device into grade 3 just when the CBC, the new curriculum, competency-based curriculum that was mandated by the government in 2018.
Kwa wanafunzi hawa wa gredi ya 4, masomo yamerahisishwa. Katika shule ya upili ya St. Lucy's Igoji Meru, idadi kubwa ya wanafunzi bado wanatumia vifaa na vitabu vya zamani.
During the piloting, we are able to get around 35 of them against the population of 125. That is giving us a ratio of 3 to 1 or 1 to 3.
Kwa sasa shule za watoto wenye matatizo ya kuona zinategemea ukarimu wa wafadhili, ikizingatiwa kuwa kifaa kimoja cha aina hii kinagharimu shilingi 66,000 pesa taslimu.
Tunapopeana vifaa kama 300 na unakuta wanafunzi wanaohitaji hizo vifaa ni wanafunzi kama 2,000, inakuwa hiyo ni kama tone la maji kwenye bahari.
Kwa msaada wa hivi punde, shule zimefaidika kwa kupokea msaada wa vifaa 300 vya thamani ya shilingi milioni 22 kutoka kwa kampuni ya Unilever.
Mtazamaji, ni matumaini ya walimu na wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa macho kwamba siku moja kifaa hiki kitapata umaarufu zaidi miongoni mwa washikadau na hata kiweze kutumika darasani katika
Serikali tungeomba uingilie kati utusaidie, maana hata tukitoka hapa hizi gadgets si ati tunaenda naye mbele, tunaacha shule. Nikienda huko university sijui nitatumia gani ama nitarudi kwa braille machine tena.
Agnes Oloka Chola, runinga ya Citizen, Nairobi.